Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah.
Ni mara yako ya kwanza kuwa Tanzania?
Yani sijui niseme ndo ya kwanza ama ndo ya sifuri, yani hapo ndo najichanganya, lakini naona ni ya kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sasa ukisema ni ya kwanza, wewe ni mwenyeji wa wapi na labda pengine safari ya kutoka ulipokuwa kuja Tanzania inahusiana na nini?
Ndio, mi nimetokea Kongo, lakini nimekaa sana Kigoma, ndo mama mdogo anakaa.
Mm.
Kwa hiyo nikaa Kigoma, nikaja hapa Dar es Salaam 2011, nilikuwa mwalimu wa kwaya hapo Mbezi Beach nafikiri, sikumbuki tena muda mrefu. Alafu baada ya hapo tukapata opportunity kwenda USA na mpaka jinsi nilivyokaa zaidi ya miaka 6 ndo nimekuja tena zaidi, ina maana kuna miaka mingine mbele ya 6.
Yes.
Yeah.
Kwanza hongera sana, wewe ni kati ya watu ambao mnatoa huduma ya Injili mkiwa nchini Marekani kwa lugha mbili tofauti.
Right.
Kiswahili, tatu, Kiswahili, Kiingereza na Kikongo, right?
Right.
Hebu tufahamishe kwanza sababu ya wewe kuwepo Tanzania kwa mara hii.
Hapa ni nyumbani.
Mm.
Na kama hapa ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo uwepo wangu hapa mimi yani hauna hata maswali umekuja kufanya nini, ni nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama mambo mengine yatatokea kufuatana na kazi zangu wananijua kuhusiana ni nani, kwa hiyo yatatokea nikiwa nyumbani.
Sawa. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, okay, safari ya muziki kwa upande wako ukiwa Marekani mpaka ukiwa Tanzania ukaenda Marekani, sasa hivi umerejea Tanzania.
Right.
Mabadiliko yamekuwaje so far? Ni nini ambacho kimekuwa zaidi, umebadilika ukubwa kiasi gani?
Well, ukubwa ni mwingi, alafu tena mabadiliko ni mengi kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tuna haso sana namna utakavyoingia studio utengeneze kazi ama upate cameraman, lakini sasa hivi tuna opportunity USA, makamera wapo, I mean macameraman, ma studio yapo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna tofauti mapokezi ya kazi, namna ya kujua unaweza kuuza mziki wako vipi, yote ni faida tumeyapata kuja, I mean tumezipata huko Marekani, na ndio maana niseme utofauti ni mkubwa sana kuliko siku za nyuma.
Mm.
Yani unaingia studio hujui unaenda kuuza CD yako kwa nani, lakini sasa hivi umeshajua nikitoka hapa naingia Boomplay hapa ama naenda Liza Manda hivyo.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay, tofauti ikoje? Maana sisi tunaamini Tanzania na Marekani utofauti wao kwenye ukiachilia kuwa ni nchi mbili tofauti kimaendeleo, nchi zimetofautiana maendeleo.
Naam. Naam. Ndio.
Tofauti ukoje katika tasnia ya muziki kuanzia biashara mpaka kufikia hatua ya kazi kumfikia shabiki?
Okay, hapa nyumbani wanajituma sana na kuhakikisha wanafaidi kwa namna ya kujituma kwao.
Mm.
Lakini Marekani watu wanafanya kazi na wanajituma pia, ila watu wako busy na maisha mengine tofauti ya mziki.
Mm.
Kwa hiyo hapa watu wanakuwa busy na kuhakikisha kile wanachokifanya kimekuwa success.
Mm.
Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa. Licha wanaimba ndio, lakini mafamous wako wengi kama jinsi walivyo Tanzania ama tuseme hapa Afrika.
Mm.
Yeah.
Mtu anaweza kujiuliza maswali, kwa nini uko nchini Marekani lakini mara nyingi sana kazi zako zinalenga soko la upande wa Afrika? Nini ambacho Okay.
Ndo chimbuko langu, ndo chimbuko. Kwa hiyo ni vigumu zaidi sana mimi kumshawishi mzungu kwa lugha yangu na kaelewa mapema.
Mm.
Lakini rahisi kwa mtu wa nyumbani kunisaidia kuipush ile kazi kwa mgeni pia.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kule ugenini, lakini malengo yetu yakiwa nyumbani na kwenda international. Kwa hiyo nyumbani kwanza, tukiwa tumetengeneza good foundation home, I guess kwingineko kutakuwa na urahisi wa kupita.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, labda tutegemee pengine utajishughulisha kikazi na baadhi ya wasanii kutokea Afrika Mashariki hasa Tanzania, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza uko Tanzania.
Yeah, nimekutana na Joel Lwaga, kwanza nimemwacha Marekani, alikuwa sijui natua anafanya nini.
Mm.
Yana kuna kazi ambayo tuliokaa tukapanga tukafanya.
Mm.
Hapa yupo dadangu Christina, nimeongea naye. Kwa hiyo wako wengi na walioko huko kwa Marekani. Kwa hiyo kazi zipo tu nyingi, watu wategemee ujio wangu. Licha nimekuja nyumbani, ni mwanamuziki, lazima litakuwepo hilo la kuhusiana kuimba ama kufanya kazi pamoja na wengine waimbaji wenzangu.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza sana, wewe ni Joshua Promise, pengine ndio jina lako halisi, lakini pia nini maana ya wewe kujiita mtoto wa neema?
Right. Oh my God. This question is really amazing. Okay.
Mm.
Joshua Promise ndo jina kabisa nililobarikiwa na wazazi. Licha wa kunishirikisha maana sikuwepo, nisikia tu wamenipa hilo jina.
Mm. Mm.
Lakini mtoto wa neema ni jina ambalo nililojizawadia, na kwanza nimependa hii swali. For real, I guess watu watakuwa wameelewa. Wengi, mbona anaita mtoto wa neema? Kwa nini? Mbona na mimi mamangu Neema? Mbona mimi Neema? Mbona wako wengi? Ya labda kuna kitu.
Mm.
Amna, hiko hivi. Mimi na story kubwa kuzaliwa kwangu mpaka niko hapa. Mamangu ameniacha na 3 days. Siku 3 akawa ametoweka duniani.
Mm.
Mpaka sasa hivi naishi tokea 1090 na vitu huko mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo naona ni neema ya Mungu mpaka kuwa hapa.
Kwa hiyo nikaona nijizawadie lile jina, mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa na kukomaa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Labda yawezekana, nimemisi mapenzi mengi ya mama na vitu vingi kutoka kwa mama, lakini mtu hawezi kuamini kama leo hii inaweza kuwa jinsi nilivyo. Kwa hiyo ni neema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wajui hiyo neema imetokana na namna mzunguko wangu wa siku 3 mpaka jinsi nilivyo, ni ushuhuda, ni neema, nikajizawadia hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema ulipata nafasi ya kukutana na Joel nchini Marekani.
Yeah. Naam.
Joel amekuwa anatua kwenye majimbo kadhaa.
Naam.
Na Joel pengine mziki wake kutokea huku umefanya vizuri mpaka huku anahitaji huduma yake.
Sijui, unajua wasanii kule tunakutana nao wengi, lakini Marekani iko tofauti na hapa. Kule watu wako busy na maisha, wako busy, lakini anapokuwa Marekani kama mwanamuziki nina uhakika kuhusiana kazi yake itakuwa na kazi. Yaani nikimaanisha ye kama Joel Lwaga wamemfahamu ama kumjua ni mwanamuziki, nina uhakika tu atakuwa na kazi atakazozifanya zinazohusika na jina lake kule Marekani. Lakini sijui kama ndo muziki uliomuita, hamna. Kuna wengine wanaenda tu ku chill, wengine wanaenda tu ku hang out hivyo, lakini sitegemei wala sijui kama licha ya kumtoa hapa nyumbani kwenda Marekani ni nini, lakini anajua mwenyewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa yule ambaye anatamani kuzipata kazi zako, sababu pengine aliwahi kutana ya kwanza, kutana ya pili, sasa anazitaka zote zile ambazo Joshua Promise ashaziandaa na pengine ni rahisi aweze kupata huduma kupitia kazi zako.
Right.
Ziko mitandaoni. Wapi mtu anaweza kuzipata moja kwa moja?
Platform zote ambazo nazihakikisha mziki hapa nikiutafuta nitaupata. Ipo, labda tuwe mwenyewe ujichanganye kwa kuandika jina, lakini jina langu lipo DistroKid kwenye Boomplay, Apple Music, lipo kwenye Deezer, zipo kwenye Audiomack, YouTube, Insta, sehemu zote zile.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii Tanzania walikuwa wanafanya muziki, baadaye wakaingia kwenye injili kwa maana ya nje ya muziki wakaamua kufanya kufungua makanisa.
Right.
Pengine taarifa hizo mkiwa huko mnakutana nazo.
Right.
Nani ambaye uliwahi kusikia kafungua kanisa afu kapendezwa na maamuzi hayo, mbali na kuwa pengine alikuwa anatoa huduma kwa njia nyingine nje ya kanisa?
Kufungua kanisa, unajua watu tumeitwa tofauti. Ya, kuna waliojiita kwenye huduma na kuna wale walioitwa, na walioitwa wanasubiri maelekezo. Wewe nenda hapa, nilikuita ili mradi utakuwa hapa, baada hapo utafika pale. Lakini nimesikia sikia, licha sijajua ni nani ambaye alikuwa akiimba ametoka kwa amekwisha kuwa, kwa sababu mwimbaji ni mwinjilisti, ni mhubiri. Kwa hiyo kuwa mhubiri kawaida, ni sijasema sema amekuwa pastor, amekuwa si kitu cha ajabu, lakini wengine kama sisi hatujui kama ndo tumeitwa huko. Yawezekana msituone ama mkatuona, lakini sijategemea kuwa huko, ila yawezekana wana sababu zao, wengine wanajiita. Sasa sijui wao wamejiita ama wameitwa, na kama wameitwa yawezekana wanafuata utaratibu wa mwito. Yeah.
Okay. Jamani, mwenye swali mwingine? Sawa, kwa hiyo tutegemee utakuwa Tanzania kwa muda gani?
Kwanza hilo swali litaki mtu kuniuliza, kwanza ndo nyumbani afu niulize utakaa hapa muda gani?
Unaweza kusema nimekuja kwa muda nifanye 1 2 3 alafu nirejee.
Amna bwana, mimi hapa ndo kwanza mara ya kwanza ndo nimefika, afu tena niulize utakaa hapa kwa muda gani, kama vile mnanifukuza mwenyeji tena. Kwa hiyo si kitu kizuri.
Oh, yeah.
Yani inabidi bado nipo yani.
Nafikiri watu wamekuelewa. Oh, yeah.
Bado nipo lakini. Yeah.
Sawa sawa, kwa hiyo tusubirie kazi za wewe na wasanii kutoka Tanzania.
Yeah, si wasanii kutoka hapa Tanzania, even US wapo. Tumefanya kazi na K-Light, ni mwanamuziki wa secular, lakini kuna kazi imelazimika tufanye na yeye. Kwa hiyo msije ameanza kuimba tena secular, hapana, kuna kazi inamhusu yeye, kwa hiyo mtaisikia, na wapo tu wengi tofauti.
Ukisema imelazimika unamaanisha nini?
Kwa hiyo kuna kazi ambayo inasema na kazi inamsuta ama kazi inamkokota ama inamvuta ama inamgusa mtu. Kwa hiyo kuna kazi za walengwa. Yeah. Kwa hiyo tukifanya na huyu yawezekana watano wawili wakaja kupitia huyu.
Oh, yeah.
Yeah.
Bana, sisi tunashukuru sana, karibu sana Tanzania, tunategemea utakuwepo sana kama ulivyosema.
Naam. Ndiyo, nipo sana.
Yes. Mwenye swali la mwisho?
Mimi nina swali moja la mwisho.
Naam.
Wewe ni mtumishi huko Marekani huko.
Right.
Hapa nyumbani kuna mabinti wengi sana ambao wapo kwenye gospel, hususan akiwepo Munalove ambaye amekuwa akilalamika sana mitandaoni kwamba anataka kuhama kutoka kwenye dini ya Kikristo kwenda kwenye dini ya Kiislamu, kwa sababu Wakristo wamemchoka maybe na mambo ambayo aliyafanya ya surgery na vitu kama hivyo.
Naam.
Nataka nifahamu kutokea kwako, kwenye maandiko hivi inaruhusiwa kwamba Wakristo wanaweza kumchoka Mkristo mwenzao?
Wanadamu wana maamuzi ya tofauti na Mungu. Lakini mimi siamini, lakini kitu ninachokijua wengi waliokatishwa tamaa na kuvunjwa mioyo Chanzo na chimbuko ni ndugu zao. Kwa hiyo ndugu anaweza kuwa wa kanisani, wa nyumbani hivyo. Inawezekana amekumbana na mambo kama hayo imemfanya atoke ama asiende, lakini usimjaribu Bwana Mungu wako. Ndivyo jinsi Biblia inavyosema. Kama amemjaribu, jaribu ni yake. Yeah.
Kuna kubadilisha maybe maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwenye Biblia inaruhusiwa hiyo?
Hiyo andiko haipo. Hiyo andiko haipo.
Boresha.
Hiyo andiko mimi sijaiona.
Anaboresha. Bwana, karibu sana Tanzania.
Yeah. Haipo. Asante.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Na hasa kupitia Instagram, Facebook, YouTube.
Facebook ni Joshua Promise, YouTube Joshua Promise, Instagram ni Joshua_promise0.
Shukrani sana.
Asante.
Pamoja.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.